Huu hapa ni uchambuzi wa ngoma mpya ya kwake Harmonize. Harmonize bwana ametoa video kali, video mpya, bonge moja la ngoma. Nyimbo inaenda kwa jina la Wewe. Ehe, ndio ngoma mpya sasa. Sasa humo ndani bana Harmonize amefanya kitu kikubwa sana, au sio? Sasa hapa nakuelezea A to Z kilichotokea. Ni kwamba ngoma kwanza inaanza, Harmonize yuko katika chuma ya kijeshi pamoja na Kajala, inaonekana kuna sehemu anaenda na pia kwenye hiyo chuma pia inamixiwa na picha ya muziki. Maanake katika safari ya muziki wa Harmonize kumegubikwa na changamoto nyingi sana. Kuna sehemu gari inaonekana kama kupata punch na vitu kama hivyo, lakini Kajala ni kama ameshika usukani vile. Maanake ni kwamba katika maisha ya Harmonize ninachokiona hapa ni kwamba Kajala amekuwa ni msaidizi mmoja mzuri sana, na kuna wakati Harmonize akiwa anashika usukani na vitu kama hivyo, ikimaanisha kwamba katika maisha yao au safari yao ya maisha kila mtu amekuwa akiplay part yake kwa ajili ya kumsaidia mwenzake, au sio? Na kingine nimependa katika hii video tunaona alikuwa katika mbuga za wanyama, huku kuna scene tofauti wamebadilika. Kuna sehemu wametoka wameelekea katika sehemu ya utalii, wamebadilisha mavazi. Ni kitu kizuri sana kama artist Harmonize kubadilika, lakini pia inaonekana kuna sehemu wakiwa katika pool wakiwa katika sehemu ya jacuzzi la kuogea, huku wakiwa wamebadilisha mavazi kabisa, na huku Kajala akimkumbatia Harmonize, huku tunaona wakilisha twiga, au sio bwana? Twiga na wanyama wadogo wadogo huku Kajala akiwa anacheza katika kifua cha Harmonize. Lakini pia kuna sehemu nyingine hapa Harmonize akiwa anashikilia dawa katika maabara fulani, huku Sam Chaupole akiwa pamoja na Kajala, au sio? Kajala akionekana akifikiria mbali, akizoom picha ambazo alikuwa amepiga na Harmonize. Lakini pia tunaona Harmonize ni kama alikuwa anakumbukwa na Kajala hivi, au sio? As you know, wana mahusiano. Lakini pia kuna sehemu wakiwa maeneo ya ufukweni baharini huku wakiwa wanajipongeza kwa kazi nzito walioifanya lakini baada ya hapo wakatoka wakaelekea pale nadhani ni kasino, au si bwana? Kuna sehemu Kajala Harmonize akiwa ameshikilia darubini yake ikimwona Kajala kwa mbali. Lakini nimependa kuna hii sehemu ambayo wamekaa na tiger pembeni, au sio? Nadhani hii ni AI imetumika, sidhani kama kuna tiger pale maeneo ya Ngorongoro, au sio? Lakini ndio hivyo wameingia kasino na wakiwa wanacheza ile nadhani ni jackpot na vitu kama hivyo kama sikosei. Lakini pia ngoma hii ina jumla dakika 3 na sekunde 31. Humu ndani ya Harmonize ameua sana. Kuna sehemu wamemfunga mbwa pembeni nyuma ya gari, au sio bwana? Huku Harmonize kuna sehemu inamuonyesha Harmonize na Kajala wakiwa wamevaa mavazi ya harusi, yani Harmonize amevaa suti nyeupe na Kajala amevaa suti nyeupe, huku kuna dancers wa kutosha pembeni, inaonekana kabisa kwamba wamejipanga kwelikweli. So wakahama scene bana, wakahama scene wakarudi tena kule baharini, ikionyesha kule angani Harmonize akiwa na mbusu Kajala, au sio bwana? Na kuna hii scene ambayo nimeipenda ambayo Harmonize akiwa amevaa suti nyeupe huku akiwa amemshikilia Kajala, au sio bwana? Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na tunaona nyimbo hii imeishia wakiwa kasino na play card, au sio bwana? Kwa hiyo unalipi ya kuzungumzia kuhusiana na hii ngoma? Tunaona ni bonge moja la ngoma, na wakati naiangalia ndani ya dakika 6 tu ilikuwa na zaidi ya viewers 3,000 viewers 3,000 katika upande wa YouTube, na tunaona ngoma hii imetoka sasa hivi ndani ya dakika 15 ina jumla ya viewers 7,000. Hii ni official music video bana, au sio? Official music video. Na pia tunaona kuna kipande ambacho kinamuonyesha Kajala akiwa ana smoke, au sio? Ana smoke siga ya Harmonize. Ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba naye pia ni mtu wa kitu, au sio bwana? Kwa hiyo hii ngoma kimsingi inaonyesha kabisa kwamba ina historia fulani hivi, kuna kupanda na kushuka, au sio, kwenye maisha ya mwanamuziki Harmonize pamoja na Kajala. Kuna wakati kuna kupanda na kushuka, na kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Kajala ana kipaji kikubwa sana cha kuigiza, au sio? Ana kipaji kikubwa sana cha kuigiza na humu ndani ameifanyia haki sehemu yake ya uigizaji na amefanya kitu kizuri sana, au sio? Lakini kingine ni kwamba Humu ndani kiukweli tunaona Harmonize hajataka unyonge kabisa. Tumeona amemtumia Kajala kama main character, na hii naweza kusema kwamba hii inasaidia sana katika kukuza ngoma yao kwenda mbali na kufika mbali, au sio bwana? Na pia Kajala ameonyesha uwezo mkubwa sana alionao katika sekta ya uigizaji, kaigiza uhalisia kabisa. Kuna sehemu alikuwa anavuja jasho kabisa, huku akiwa amevaa mavazi ya kijeshi kabisa, au sio? Ndani ya dakika chache zilizopita kama dakika 16 ina zaidi ya viewers 8,000, au sio? Inazidi kupanda na inazidi kufanya vizuri. Sasa kwa upande wa Instagram, labda nadhani niende kule nikatizame Harmonize amefanya nini, lakini naona nimeiwahi kweli kweli. Harmonize amefanya kitu, akasema link on bio. Ehe, watu wakaja kwenye upande wa comment sasa ndani ya dakika 5 tunaona comment sasa hivi Harmonize imekuwa nyingi sana, au sio? Zaidi ya comment 400 ndani ya dakika 6. Mmoja akaandika likes nyingi kwa Konde, sasa nimeaminia Konde ni king wa Bongo Flava. Lazima waache ndala hii ngoma, umefanya promo inayojenga attention kubwa, ila umeboronga sana. Sasa sielewi huyo anamaanisha nini. Tuwe wazi, Konde akiimba nyimbo kwa ajili mapenzi special Kajala inabamba sana, ila hii wewe ameharibu kaimba vibaya. Haya, sasa huu ndo muda wa kumjua nani mtawala. Big 3 zote zimeachia kitu. Ehe, unajibu mapigo, ila we Konde ni noma. Watu watatubu, ngoma kali sana. Sijui Mwambilo na hali gani. Mwingine anasema kwamba noma sana, dude kali, ila wewe hiyo tumekesha mwe. Mwingine akaandika ya moto sana bro, tupo busy na happy. Hiyo movie ni balaa, au sio? Yani movie ni balaa, na ni kweli iko katika mfumo kama wa movie hivi, na kimsingi wameweza kutengeneza movie. Video ni kali sana, video ni kali sana, yani kiukweli inampa maua yake. Wewe ndio Konde naye kujua na kubali sana nyimbo mpya, here we go Tembo. Mwingine sema Konde video haiendani na wimbo Konde hapa umezingua, ndo ukubwa tunakuwa mdogo mdogo first comment. Kwa hiyo tayari ameshachia kitu. Diamond ametoa ngoma inashika namba 1 on trending. Alikiba ameachia ngoma iko namba 2 on trending, na sasa hivi Harmonize ameachia ngoma na kumbuka yuko namba 3 on trending yuko namba 3 on trending Harmonize. Kwa hiyo sasa hivi tunaona ameachia kitu, nadhani hii video inaenda kufanya maajabu sasa, au sio bwana? Inaenda kucompete, maana sasa Alikiba hapa inabidi azidi kukaza moto. Tuone nani ambaye atafanya vizuri zaidi. Dondosha maoni yako kisha subscribe.